J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Katika mitandao ya kijamii baada ya Young Africans kupata ushindi wa goli 5-0 dhidi ya Fountain Gate, kuna mengi sana amekuwa akiandikwa katika mitandao ya kijamii, na kiukubwa zaidi tukiona furaha ya mashabiki wa Young Africans, lakini pia viongozi, watu mashuhuri kwenye mipira ambao wanaisupport Young Africans. Moja kati ya watu ambao wamekuwa na furaha kubwa ni Haji Manara ambaye alishawahi kuwa msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans, na yeye katika mitandao ya kijamii amefurahishwa sana na ile kauli ya Mtenje ambaye ni mchezaji wa Fountain Gate, kile ambacho alikuwa akizungumza na waandishi wa habari kabla ya mchezo wa jana, akisema kwamba yeye akiwemo uwanjani basi Young Africans haiwezi kushinda goli nyingi na haina historia yeye akicheza na Young Africans wakapata magoli mengi kwenye timu ambayo wanakuwepo. Sasa baada ya hapo wakapigwa chuma 5. Haji Manara anasema kamdomo, lakini akisema kwamba mdomo wa Mtenje umewaponza kwenye posti ya kwanza. Posti ya pili bwana akiruka na Simba Sports Club, kwa sababu tunafahamu siku zote amekuwa akiipasua Simba Sports Club. Hao ni waajiri wake wa zamani, alishawahi kuhudumu kwenye klabu hiyo kwenye nafasi ya afisa habari. Sasa Haji Manara kwenye posti ya kwanza ameandika mambo haya na posti ya pili, lakini kabla sijakusomea, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Haji Manara ameshukuru kwa ushindi ambao ameupata akisema alhamdulillah, ambapo kwenye mechi ya jana 5-0, then akisema kwamba mwanaukome huu mdomo wa Mtenje umewaponza wenzie. Msimu huu hatukuwahi kushinda hamsa, lakini kamdomo mdomo cha ule logo kikaongezea hasira kina Pacome Zouzoua. Next time atakuwa na heshima kubwa akizungumzia Yanga. Happy New Year wananchi wote, nyie wengine subirini mwaka ukizinduka Februari 37, ambapo wengine akisema kwamba wao hawatakii heri ya mwaka mpya, lakini inaonekana kakerwa sana na maneno ya Simba Sports Club akisema kwamba Young Africans wameshinda mechi kwa timu mbovu, au akisema kwamba wameshinda mechi kwa kununua. Tunafahamu vile ambavyo mashabiki wa Bongo wamekuwa waishiwi maneno, hasa hasa kwenye utani wa jadi. Haji Manara akiwajibu akisema kwamba wakisema Fountain Gate wabovu, waambieni wao si ndio mnyela kabisa, akiwa anacheka akisema kwamba kiufupi Fountain Gate role model wao ni Makolo. Wote baada ya hamsa wamefukuza makocha, wamegezea tu jana kwamba kulikuwa na taarifa kwa umma ambayo ilitolewa na Fountain Gate, walifukuza makocha wao, benchi zima la ufundi baada ya kufungwa na Young Africans. Taarifa ambayo kama ilikuwa imekupita ikisema kwamba taarifa kwa umma, uongozi wa timu yetu ya Fountain Gate Football Club umeamua kulivunja benchi lote la ufundi lililokuwa likiongozwa na kocha mkuu Mohamed Muya. Klabu inawashukuru kwa mchango wao ndani ya timu na kuwatakia kila laheri. Imetolewa na afisa mtendaji mkuu Fountain Gate. Ilikuwa ni siku ya jana tarehe 29 mwezi wa 12 2024. Kwa hiyo Haji Manara akisema kwamba hilo wamelegeza kwa Simba Sports Club, na akisema kwamba kauli yake kama Fountain Gate wabovu basi Simba ndio mnyela kabisa, kwamba wote wanagezana, marole model wa Fountain Gate ni Simba Sports Club. Baada ya kufungwa jana wakafukuza kocha kama ilivyokuwa kwa Simba alipopigwa goli 5 na Yanga, walifukuza kocha. Kauli hizi ambazo anaziongea Haji Manara, comment yako ni ipi? Niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni moja tu, ni JR Mtita TV. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodrey kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania, kuosha pamoja na kuseti Ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.